Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza, nitaanza ule mstari wa 13 na kuendelea. Maandiko yanasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya namna anguko la mtu linaweza likatokea, ya kwamba Mungu hamjaribu mtu na wala shetani sio kwamba anakuja kumjaribu mtu, bali yeye mwenyewe mtu hujaribiwa. Yaani hapa haimaanishi kwamba shetani hahusiki, lakini mtu anajaribiwa mwenyewe kwa kuvutwa na kudanganywa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akaja akavamiwa na jaribu halafu lile jaribu asihusike. Lile jaribu huwa yeye anahusika kwa 100%. Anahusika kwa namna gani? Kwa kudanganywa na kuvutwa. Na anasema hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Kwa ujumbe wetu mahali hapa katika tunaposoma haya maandiko tunaona kabisa kumbe majaribio linalotokea katika maisha yetu na kuleta majaribu huwa linaletwa na kuhusika na sisi wenyewe. Tunahusika kwa 100%. Kwa una uwezo wa kuto kudanganyika na una uwezo wa kukubali kudanganyika. Sasa nini kinatokea baada ya hapo? Anasema hivi, ile tamaa unayojaribiwa nayo ukishakubaliana nayo, ile tamaa huchukua mimba na huzaa dhambi. Sasa ile dhambi inazaliwa wapi? Kwamba umejaribiwa kwa tamaa zako mwenyewe, umeletewa kitu, umeletewa mazingira, umeongeleshwa, kwa lolote lile. Shetani anajaribu kukusukumia wewe vitu uvipanchi mwenyewe, halafu aone ni kwa level gani unaweza ukaachana navyo. Halafu baada ya hapo ukishindwa, ile kitu inazaa dhambi. Halafu ile dhambi ikizidi sana huzaa mauti. Naomba nielezee kwamba unakuta mtu anaamka asubuhi anatamani kusoma neno na kabisa mwili uko fresh kabisa, halafu unarushiwa tamaa kwamba sikiliza, kabla hujasoma neno nenda kwenye social media kwanza, ingia Instagram, ingia sijui wapi, sijui Facebook, sijui wapi wapi wapi, hebu angalia kwanza, hebu angalia magazeti yanasema nini, hebu angalia ni nini kinatokea huko. Lakini ndani ya maisha yako, ratiba yako ya kwanza uliiweka iwe ni neno asubuhi. Ratiba yako hiyo ni kusoma neno. Kwa hiyo unajikuta ukidanganyika, unaingia kwenye social media, unaanza kuperuzi huko, hautoki huko tena. Sasa utakaporudi, ile roho inaanza kukusuta ndani. Yule ni roho ya Bwana, anaanza kukuongelesha hivi, kwa nini umeacha kuomba, umeenda kuangalia Instagram? Kwa nini umeacha kutembea kwenye ratiba yako ya kila siku? Kwa hiyo sasa ile hali unaendelea kudanganywa nayo, na kesho tena nakuja hivyo hivyo, na kesho kutwa hivyo hivyo. Sasa baada ya hapo kinatokea kifo cha kwanza, ambacho kifo cha kwanza ni ile hali tena ya kuto kujisikia hukumu. Ukiamka sasa asubuhi, ni moja kwa moja unaenda kwenye mambo mengine, unaachana na neno. Kwa kile kinakuwa ni kifo cha kiroho sasa, kwamba huko ndani kunakuwa kumesha poa na kumezima kabisa, hamna kitu kinachozaliwa kwako. Labda usikie tu mahubiri, labda usikie kitu kingine, labda usikie maombi sehemu, lakini hamna kitu cha kiroho cha kimungu kinachozaliwa kwako, kwa sababu yale mauti ya mwanzo ya rohoni yamekwisha kutokea, kwamba hufeel tena. Ni kama vile mtu ambavyo anavyodanganywa, anaambiwa bwana, hebu anaenda kufanya uzinzi, roho inamuuma, inamuuma kweli kweli. Yaani pale pale akiwa amemaliza kufanya uzinzi, anaanza toba mbele ya yule mtu aliyefanya naye uzinzi, anamsikia, analia na kutubu kwamba nimekosea. Sasa hii amedanganywa mara ya kwanza. Ya pili itakapokuja, ataona atajisikia vibaya, lakini ataenda kuombea toba njiani huko akishaachana na mtu aliyefanya naye uzinzi. Ya tatu, anaenda kuombea toba nyumbani akisharudi. Ya nne, anaenda anafanya uzinzi na anarudi nyumbani na anasahau kuomba toba, kwa sababu ile hali ndani inaanza kufa.
Ya tano, hiyo ndio ya mwisho kabisa, ni kwamba wakishafanya uzinzi wanapanga tena na ratiba ya lini wakutane tena kufanya uzinzi. Kwa hiyo unakuta hapo maisha ya rohoni yamekuwa yamekufa, kifo cha ndani, kifo cha rohoni kimekufa. Yaani yule roho wa Bwana anayekaa ndani yako anakuwa ameondoka. Hayo ndio mauti ya kwanza, ni mauti ya rohoni. Sasa mauti ya rohoni huwa yanapelekea sana mauti ya mwilini. Kushangaa mtu amekufa tu, kisa nini? Kuna mambo fulani alibadilika, akaacha kwenda kanisani, akaacha kuwa na Mungu. Ghafla tukashangaa tu maisha yake ameenda ovyo. Ndio hivyo amekufa. Kwa sababu gani? Kuna mauti ya kiroho ilianza. Kwa hiyo angalia sana kwamba vyovyote utakavyodanganywa, lazima ujue inakupelekea kwenye mauti, mauti ya mwilini na ya rohoni, na kisha mauti ya mwilini. Kwa sababu mtu akisha kufa kiroho huwa kinachopelekea ni kufa kimwili. Kwa hiyo ukiona mtu amekufa kimwili wakati alikuwa yuko rohoni, inamaanisha kwamba ameutimiza mwendo, amemaliza kazi, amefikia mwisho, kwamba Mungu ni mpango wa Mungu. Lakini yale mauti yale ambayo wanasema premature death, kwamba ni mauti ambayo yanatokea kabla ya mpango wa Mungu, wewe kuwa umemaliza muda wako, kwamba umeshafanya kazi yote imeisha, ama umeshatimiza umri wako. Sasa kabla ya hapo, mauti inayotokea kabla ya hapo inakuwa ni mauti ambayo inatokana na kudanganywa na kutokukubali kuliishi neno la Kristo. Kwa hiyo asubuhi ya leo Roho wa Bwana anataka kusema na maisha yako ya kwamba kuna vitu vingi vitakudanganya. Kuna watu wengine unakuta anasikiliza leo ibada, alafu baada ya hapo hajisikii tena kusikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana. Au kuna watu wengine wanasikiliza kwa mafungu mafungu, anasikiliza hapa, ana mute, ana pause, alafu anakuja kusikiliza tena baadaye, ana pause. Yaani ibada ya asubuhi anaisikiliza siku nzima ndio inakuja kuisha. Sasa hiyo inakupelekea kuwa na mauti ya rohoni, kwamba unaanza kujisikia hivyo, baadaye unashangaa hausikilizi, baadaye unasema nitasikiliza weekend, baadaye ndio imetoka. Na baada ya hapo sasa mauti ya kiroho yakishakamilika, ndipo mabomu yale katika ulimwengu wa roho yanaanza kurushwa. Sasa kipindi yanarushwa sasa ndio hapo watu huwa wanachanganyikiwa. Unakuta sasa ameshakufa mtu kiroho. Sasa baada ya hapo makombora yanaanza kurushwa, mara magonjwa, mara vurugu kwenye ndoa, mara anafukuzwa kazi, mara sasa anachanganyikiwa, anataka kuanza kurudi kiroho sasa. Na kurudije? Anataka anza kurudi faster faster, anafunga, anaomba. Ndio yule anakuja, mchungaji, nimefunga siku 4, mchungaji, nimefunga wiki 3, mchungaji. Yani fanya ufanyavyo, lakini hauwezi ukarudi kwa spidi. Kama ulivyoanguka kwa spidi ndivyo utakavyonyanyuka kwa spidi ile ile. Unaanguka taratibu, anguko lako linaenda taratibu. Na watu wengi wakishaanguka, wanapotaka kunyanyuka, wanataka wanyanyuka haraka. Utaratibu wa anguko ndio utaratibu wa kunyanyuka, kwamba utaenda taratibu na uwepo wa Bwana utaingia taratibu mpaka utakaposimama na kukomaa, ndio mambo yote yanaondoka. Kwa hiyo sasa jinsi unavyoanguka, dissolving yake unavyoanguka, ni ndivyo hivyo hivyo utakavyoamka. Kama vile jua linavyozama, linazama taratibu, ndio anguko linavyoenda na linavyochomoza. Huwezi ukasema hivi sasa saa moja hii uombe jua lichomoze lifike kwenye muda kwenye muda wa saa 6, yani ile asubuhi jua liende pap lifike kwenye liwe katikati hapa kama saa 6, haiwezekani. Litachomoza tena taratibu. Kwa hiyo kama kuna starehe ya dhambi uliokuwa ukiipata wakati jua linazama, na ndivyo ambavyo maumivu yataondoka pale ambapo namuita Kristo, napo yataondoka taratibu kama vile ambavyo jua linachomoza. Kwa hiyo ni vyema sana muamini kujua mambo ya rohoni na anguko lilivyo, ili utakapoanza kuona hali ya uzito ndani yako, utakapoanza kuona hali ya anguko ndani yako, basi ujue ya kwamba unakimbia haraka ili urejee. Nilikuwa nasoma asubuhi katika ile Zaburi ya 51, unaona Daudi alipotenda dhambi akaenda kwa mke wa Bathsheba, akaenda kwa Bathsheba akafanya dhambi pale. Baada ya kumaliza dhambi, Nathan nabii akaja akamwambia ya kwamba ulichokikosea na Mungu pia amekiona, na hiyo hasira haipo kwako, ipo kwa Mungu na Mungu ameiangalia. Akatubu. Alivyotubu akaanza kuisomea Zaburi ya 51.
Lakini kuna mambo muhimu sana Daudi alikuwa anayaongea. Kwanza ni kurejeshewa furaha ya wokovu wake, halafu na kutegemezwa kwa roho ya wepesi, halafu na kumsii Roho Mtakatifu asiondoke ndani yake. Yani Daudi alikuwa ni fundi sana, alikuwa ni fundi kweli kweli kwenye mambo ya rohoni, kwa sababu alimbana Mungu mahali ambapo akivirejesha hivyo ni sawasawa, hakuna anguko. Kwamba kama furaha ya wokovu wake akiiomba ibaki, halafu ategemezwe kwa roho ya wepesi, kwamba atembee kwenye roho tena, kusio kuna uzito ndani. Halafu baada ya kutegemezwa na roho ya wepesi, asimuondolee Roho Mtakatifu ndani yake atakayemuongoza. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo ukisoma vizuri, ukawa ni msomaji mzuri wa maandiko, utaona ya kwamba Daudi alimchezea Mungu mchezo mzuri sana, ambao Mungu akimwangalia Daudi anasema hapana, ninajivunia na Daudi, kwa sababu anajua namna gani amwendee Mungu. Kwa hiyo ni vyema sana mtu mmoja akaelewa ni vitu gani vinavyoweza kukuangusha na vitu gani vinavyoweza kukusimamisha. Unapotenda dhambi, unaporudi nyuma, kati ya vitu muhimu ni kumsihi Roho wa Bwana asikuondolee roho yake Mtakatifu. La mbili, umwombe Bwana kutegemeze kwa roho ya wepesi, kwa sababu kwenye dhambi kuna hali ya uzito. Uzito ukishaingia hauwezi ukafanya tena mambo ya kimungu. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana. Urejeshewe na wokovu wako uzidi kuwepo, furaha ya wokovu uzidi kuwepo, utegemezwe kwa roho ya wepesi sana, kusiwe na roho ya uzito. Halafu Roho wa Bwana ama Roho Mtakatifu asiondoke kwako, ili uzidi kuishi maisha ya ushindi. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna mtu Mungu amesema na maisha yake asubuhi ya leo. Amua kusimama tena. Angalia viwango vyako, ni wapi ulipoanguka ukapata kusimama tena. Angalia ni wapi ambapo shetani amekuwa akikudanganya, kama ni kwenye ibada, kama ni kwenye utoaji, kama ni kwenye chochote. Uwe una uhakika shetani anapokudanganya amelenga kukuangamiza. Kuna mauti yako mbele, iwe ni ya kiroho ama ya kimwili, lakini anapokudanganya lengo lake, maandiko yanaeleza, ni kukupeleka kwenye hatima ya mauti, kwamba anakudanganya ili uende ukafe mbele kiroho ama kimwili. Kwa hiyo ni vyema sana kujua hii na kusimama upya. Mungu wangu akubariki, na damu ya Yesu ikufunike, na siku ya leo ukaendelea kutafakari na kuzidi kusimama zaidi kiroho. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo ni dawa tosha na ni afya njema ndani ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu tunapolipokea neno lako kwa furaha asubuhi ya leo, tunaomba Roho Bwana ukatupe neema, ukatutenge na roho ya udanganyifu na roho ya kurudishwa nyuma ambayo adui huwa anaiweka ndani ya maisha ya mwamini. Baba, tunakushukuru kwa sababu kila mmoja mmoja unaenda kumtetea na kumpigania katika maisha ya rohoni ili azidi kutembea katika maisha ya ushindi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kuna jambo jipya umelipanda ndani ya moyo wa mtoto wako aliyesikia siku ya leo. Ninaomba lile pando lako Roho Bwana likazidi kukua na kuongezeka na kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 na 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.